Waagizaji wa magari nchini wamesema wapo mbioni kuepuka hasara za kufidia magari kwa wateja kutokana na kubainika kuwa na hitilafu yanapofika hapa nchini kutoka nje ya nchi. Meneja wa masoko wa kampuni za uingizaji magari JN International Limited, Nelsona Anthon, amesema hayo ikiwa ni muda mchache baada ya Shirika la Viwango Tanzania TBS kutangaza kurejesha utaratibu wa magari yanayokuja nchini kukaguliwa nje za nchi badala ya kukaguliwa hapa ndani. Meneja wa usimamizi shehena zinazotoka nje na zinazoingia nchini wa TBS, Saidi Mkwawa, amesema utaratibu huo umeanza rasmi na kwamba mashine sasa zilizokuwa zinatumika nchini kwa ajili ya upimaji wa magari zitaendelea kuwepo na zitatumika kupima magari yanayotengenezwa hapa ndani na nje.
Tumeanza na ukaguzi kwa kutumia mawakala walioko nchini Japani, na tutaanza kupokea vyeti na magari yanapoingia nchini yatakuwa na vyeti vya ubora, yani certificate of roadworthiness. Kwa sisi tutafanya uhakiki wa vyeti hivyo. Kwa utaratibu huu utaanza leo. Wale ambao magari yao yote yako majini yalishanunuliwa na mengine yakushafanywa booking yataendelea katika utaratibu wa kawaida na yatakaguliwa hapa nchini kama ilivyokuwa awali.
Tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana, mteja anaweza akaagiza gari kutoka Japani, maanake mteja anakuamini, anaagiza gari kwa kuona tu kwenye picha. Kwa hiyo gari inapofika ikawa ina technical issues, labda engine au gearbox ina shida au kitu chochote kina shida, kitu ambacho hakionekani kwenye picha, inatupa wakati mgumu kumwelezea mteja. Wakati mwingine tunaingia hasara, inabidi kuagiza gari nyingine kwa mteja. Kwa hiyo hicho kitu moja kwa moja kitaturahisishia sana na biashara zitaenda vizuri.